Mtazamaji wa kipindi cha Nane Nane Special, niko katika banda la shirika la reli Tanzania TRC. Hawa ndio watekelezaji wa ule mradi mkubwa kabisa wa reli ya kisasa ya SGR. Mbele yangu niko na mhandisi, atajitambulisha yeye jina lake kamili na ni nani katika shirika la reli Tanzania. Lakini mhandisi, wa Tanzania wengi wangependa kujua ule mradi ambao unaotolewa jicho kweli kweli na wananchi hata na serikali kuu umefikia wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Prosper Odilo Tweve, ni mhandisi kwenye idara ya ujenzi wa reli katika shirika letu hili la reli. Na kwa sasa hivi katika mradi wetu wa mwendokasi, kwa wakati huu tumefikia 20% ya mradi ambao hatuko pabaya katika mradi wetu, na kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema mradi unaendelea vizuri na wazao wengi wameupokea vizuri, na kwa ujumla sasa hivi tunaendelea na utekelezaji wa mambo mengine ya kuwataarifu wananchi. Tunaendelea jinsi ya kuwapa kwa tunaita huduma tunasema ni awareness campaign ambayo inaendelea sasa hivi, iko Tabora, inazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo inaendelea kusisitiza wananchi jinsi kupokea huu mradi. Huu mradi ni wetu sote, kwa hiyo ni reli yetu tuijenge pamoja, na kama rais anavyosema ni uchumi wa viwanda ambao tunatakiwa tuutekeleze kwa sasa hivi. Kwa hiyo katika reli yetu tunavyoendelea na kwa kasi, tukimaliza kwa wakati ndio maendeleo yatakavyokuja kwa wakati.
Mhandisi Tweve, hebu tuambie, sasa hivi mradi unatekelezwa kwa pamoja na wageni, lakini nyie kama TRC mna mpango gani sasa wa kuhakikisha kwamba wazawa ndio wana take over?
Okay, kwa sasa hivi hata kwa juzi juzi hata mkuu wetu wa shirika aliongea kusema kwamba tuna idadi karibia ya wazawa 160 ambao wataenda kwa jinsi ya kusomeshwa nje ya nchi, ambao kuna nchi ya Korea, China na nchi ya Uturuki ambao ndio wenyewe wa mradi ambao tayari wako kwenye maandalizi ya mwanzo kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kusomeshwa ili kwa ajili ya kusimamia huu mradi. Na kusema kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi kuna wazawa ambao makampuni ya wazawa wanaendelea kwenye mradi ambao tayari wao washajua na wanaendelea kuajiri wazawa wengine wanaendelea. Na vile vile katika kiwango cha kuajiri tumemdhibiti mkandarasi aajiri wazawa kiasi fulani ambao lazima wawe wametoka Tanzania. Kwa hiyo tunambana kutokana na hivyo na asilimia tumewekeana nao kwenye mkataba.